Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama kengele itakayotokea. Vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza chenye neno linalosomeka kama all. Hapo utapata ujumbe kutoka YouTube video itakapokuwa tayari, na basi utagusa ujumbe huo na kufungua ili kutazama video mpya. Au unapohisi kwamba kuna kitu unahitaji kutafuta zaidi na kuangalia kama kuna update mpya, iwapo ujumbe wa YouTube umechelewesha, basi unaweza ukatafuta ndani ya YouTube Rechron TV na kisha utagusa sehemu ya videos ili kutazama video mpya kwa kuangalia tarehe, maana huonesha tarehe kwamba ni tarehe gani video imekuwa uploaded ama ni kwa muda gani video imeshakaa ndani ya channel. Hivi sasa zoezi kubwa linaloendelea ni la kuomba vyuo kwa wanafunzi waliohitimu kidato cha sita ili waweze kujiunga katika masomo ya chuo kikuu kwa mwaka wa masomo 2020 2021. Miongoni mwa kigezo kikubwa kuchaguliwa kwenda chuo kikuu ni matokeo ya kidato cha sita na ambayo mpaka sasa yapo tayari na kila mtu ama muhusika anafahamu kile alichokipanda na mpaka sasa anafahamu mavuno yake. Ikiwa basi hicho ni kigezo kikubwa, TCU imeamua kulegeza vigezo vya wanafunzi kuomba masomo mbalimbali au makozi mbalimbali kujiunga chuo kikuu. Na kwa kulegeza hiyo inasadikika kwamba ni kwa sababu ya changamoto ya corona iliyotokea, na hivyo basi kuweza kupunguza vigezo vya wanafunzi kujiunga chuo kikuu ili wanafunzi wa kutosha waweze kupata nafasi kwenda chuo kikuu na kuendelea na masomo kama ilivyokuwa ada. Sasa miongoni mwa changamoto inayotokana na kulegeza kwa vigezo hivi ni kwamba kuna baadhi ya course zinasadikika kwamba zinahitaji grade kubwa ama ufaulu mkubwa, lakini zimepunguziwa vigezo, na hivyo basi wanafunzi wengi wanaweza kujikuta wanaomba kozi hizo ngumu ama kozi ambazo zinahitaji vigezo vikubwa ama ufaulu mkubwa, kwa sababu vigezo hivyo vimeshushwa. Kukupa mfano tu, kuna wanafunzi waliosoma masomo ya sayansi na wanahitaji kwenda kusomea kada za afya. Ukilinganisha udaktari na unesi, unesi unahitaji vigezo vikubwa kuliko vigezo vya udaktari. Hivyo basi watu wanaopenda kada za afya watajikuta wanapenda sana kuomba udaktari kufuatia vigezo vya udaktari kuwa pungufu ya vigezo vya unesi na kozi nyingine nezo za kada ya afya, mfano famasia, medical laboratory, radiotherapy na kadhalika. Nini madhara ya kulegezwa kwa vigezo hivyo? Ni kwamba wanafunzi wengi watakapojikuta wanaomba kozi ile ile kufuatia kushushwa kwa vigezo, basi itatokea mtafaruku na ushindani mkubwa sana kwa kozi hiyo, na hivyo basi kujikuta vyuo vinafanya uchambuzi wa wanafunzi bora ama wenye ufaulu mkubwa sana, na hivyo kuwaacha wale wenye ufaulu mdogo ambao walidhaniwa kwamba basi wangejikuta kwamba wana uwezo wa kupata nafasi ya kusoma masomo hayo. Hata hivyo, hata wanafunzi wenye Division 1 wote watajikuta wanaomba hiyo hiyo kozi kwa sababu wana uhakika tayari wanaweza kufaulu, maana mpaka sasa mwenye Division 2 anaweza kaomba kozi kubwa kabisa na akasoma. Madhara basi ni kwamba wanafunzi wengi watabaki mtaani baada ya kukosa vyuo ama baada ya vyuo kufanya mchujo mkali na kuchukua wanafunzi wenye ufaulu mkubwa. Wanafunzi watakapobaki vyuoni wataingia gharama za kuanza kuomba vyuo upya ama kubadilisha vyuo, na ambapo basi wataingia gharama za kufungua vyuo vipya, au hata kama wakirudia wanaweza kujikuta basi wanaanza kuomba kozi ambazo hawajazipenda ili mradi tu waende chuo kikuu, ama wengine watakosa vyuo kabisa na kujikuta wanabaki mtaani. Mwisho wake itakuwa kwamba mwanafunzi ambaye angeweza hata kusoma kupata degree ya kwanza ama shahada ya kwanza anajikuta anaanza kuomba stashahada, yani anaanza kuomba masomo ya diploma, kitu ambacho si vema, kitamgharimu kuanza kupoteza muda, kuanza kuhangaika kabisa, kuanza kumaliza diploma na baadaye aende chuo kikuu. Hiyo ni athari ya vigezo vya TCU kushushwa. Kwa hiyo nini nachokuasa wewe unayenifuatilia ama unayenisikiliza na kutazama video hii, cha kuzingatia ni kwamba hakikisha unaangalia ufaulu wako na kisha angalia kozi ambazo unahisi kwamba hizi wala watu wengi waweza wakaomba sana.
Na kisha ziombe hizo, lakini ili mradi tu hata wewe mwenyewe umezipenda, na hapo itakuwa rahisi kwako wewe kujiongezea nafasi ya kuchaguliwa. Iwapo kuna nafasi, unaweza kufika chuo kikuu ukaomba nafasi ya kubadilisha kama itawezekana, lakini hakikisha kabla hujaweka maazimio ya kubadilisha, kwanza kozi unazoziomba umezipenda, ili iwapo utakosa nafasi ya kubadilisha kozi, basi uendelee kusomea kozi hiyo, ili mradi tu umeipenda awali. Kama umependa video hii, basi gusa sehemu ya like, na kama una swali lolote unaweza kucomment hapo chini, nami nitakujibu kwa mujibu wa swali lako na kwa muda mfupi tu nitakapopata ujumbe wako kupitia channel hii. Na pia usisahau kushare kwa wahusika, hususan wanaoomba vyuo kwa sasa, ili waweze kuhakikisha kwamba kile wanachokifanya ni sahihi na wasije wakajikuta wanahangaika. Yamkini umeshaomba vyuo, umeshamaliza kabisa, na kama umeshafanya kosa la kuomba mfano kozi kali, mfano kama kuomba udaktari na una ufaulu wa division 2, ni heri ubadilishe mapema, ufungue chuo kingine uombe, ili mradi tu dirisha halijafungwa.